Unaona venye mtoto anatembea hivyo, hiyo ndo maisha naishinda nayo kwa nyumba kila wakati. Siwezi fanya kitu. Mama yake alipotea.
What? Hebu nikuulize.
Usisonge zaidi hapo utachoka.
Nichukue. Mwache.
Leo
Kama huyu ni mtoto wako ama sio mtoto wako?
Si mtoto wangu.
Huyu si mtoto wako.
Sharon.
Sharon kabisa, unakataa mtoto wako mwenye ulizaa.
We, tuambie kama huyu ni mtoto wako na utuambie baba ya huyu mtoto.
Huyu si mtoto wako. Hebu nione microphone kidogo kama iko sawa.
Ulikuja ukamwacha kwa boma ukaniambia nikulelee mtoto.
Kwa sababu wewe
Saizi unakataa si wako after umemwona amekuwa mkubwa.
Mimi niko na watoto wawili, simjui.
Sharon, unakataa mtoto wako? Hey. Na mbona unalia kama umjui?
Huyu mjui?
Let me sign it for you. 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 Let me sign it for you.
Lamek, tafuta vile utakuja.
Acha nikwambie. Tumetoka na nyumba. Huwezi niletea. Si sahi. Si sahi. Not now.
Ok ne koro sita mikelo.
Si sahi.
Ne shida mikelo.
Si sahi. Unasikia? Leta mali yangu yote mpaka zenye nilipeleka.
Wacha na unajilazimisha kwangu.
Leta zangu zote. Leta mali zangu zote. Enda na huyo mwanamke wako.
Unajilazimisha. Sawa, asante.
Kuja hapa. Chukua bwana wako.
Si tumeshaoana.
Chukua bwana wako. Wachana na mimi. Siwezi.
Yes.
What? Auntie. Auntie karibu. Mzee.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa Power HK hapa. Watu wangu, nimesikia gari ikifanya tiu tiu pale, nikajua ni kufika, wamefika. Na kwa hivyo tuna mkutano ambao tunataka kufanya ili tuweze kuzungumza mawili matatu, tuweze kujua inakuwaje. Umeona mambo ni mengi yamefanyika, wengine wakafanya harusi ikaharibiwa, katokea Pastor HK, lakini nasemaje, naona wamefika. Nani na nani wametangulia kufika? Ni Brenda na mama mkwe.
Oh.
HK.
Mambo vipi?
Poa sana.
Uko freshi?
Niko fresh kabisa.
Naona umetembea na nzuri
Habari ya leo.
Na my mother-in-law.
sana. Nyinyi mnapendana sana.
Marian.
I can see.
Ya sawa mama.
Acha nikuwekee hii.
Huyu ndo ananiongeza energy.
Yaani naongeza energy.
Yeah.
Hey.
Tangu tuanze kukaa na yeye amenisaidia sana.
Yeah. Karibuni sana.
Yeah, asante.
Mimi nilikuwa nimeshaanza kurekod, nikaambia watu nimesikia gari ikifanya chiu chiu hapo nyuma,
Oh.
Ndio tumefika saa hizi.
nikajua ni nyinyi.
Kajua tumeland.
Unajua kuna ile sauti nafanyanga chiu chiu, unajua hii ni ya tajiri. Chiu chiu hii ni ya ndio.
HK.
Anyway, karibu.
Asante.
Asante.
Mambo ni mengi yanafanyika. Niliwaacha kwa nyumba muongee kidogo, sijui mlifikia wapi.
Yaani mimi unajua bado niko kwa mshtuko, lakini najaribu kuelewa shida ilianzia wapi na vile tutaweza itatua.
Haisemezeki. That's why tuko hapa leo.
Vile tutaweza itatua, tumalizane tu na hii, si maneno mzuri, lakini naomba tu watoto waweze itatua, tuone vile tutakaa.
Tumesema at least kila mtu akuje. Na nani kwa wapi?
Nani?
Your hubby. Nilikuwa nafikiria mnakuja pamoja kwa sababu niliwaacha pamoja kwa nyumba.
Anafaa kukuja cause nilimwambia tuko na meeting leo. Nilikuwa nataka
Si mimi nikitoka niliwaacha akisema anapumzika. Aliamka akaenda.
yes. Oh, aliamka akasema ako na errors. Si unajua ni mtu wa ma errors. So alisema kuna shughuli zenye anaenda kufanya, anarudi.
Ni mtu ya errands.
Tukaona tutoke na mam tufanye nini? Tukuje.
Ashafika wanaenjoy yani.
Ah. We.
Eh?
Fikieni tu.
Hii ndoa imeisha, hii hakuna kitu.
Lamek, uchopo, neno uchopo. Eh? Ehe.
Karibu, nisalimie bana. Nataka kunisalimia. Mambo vipi bi harusi? Mlishamaliza harusi? Hebu kujeni, kujeni pande huu. Sawa, kuja msimame hii side.
Kufanya nini?
You have to come to this side. Si nataka usikike pia kitu mnasema.
Wacha sisi tukae na hapa. Nyinyi watu
Huyu ndio mtu alikuwa ameenda kurun errands.
hamuna nia mzuri.
Hata
Kuja kuja karibu bro.
Hamuna nia mzuri.
Hakuna mtu anakunyang'anya bibi.
Hakuna mtu anakunyang'anya your wife.
hakuna mtu ana shida na bibi yako.
Huyo ni wako.
Hebu acha nihamishe microphone moja.
Hatuna shida na bibi yako.
Hebu niweke hii.
Yes.
Bibi ni wako.
Okay. Okay. How is your wife, by the way?
My wife is very okay.
It's okay.
We are very healthy, tumekula.
Yes.
Niko paka na my mom hapa tumeshiba.
Tulia.
Okay.
We are okay.
That's why now we are here.
As we are also okay, and I think today, if weren't your call, I would have not made it. But again, I reconsidered. I said, kama ni ndugu yangu amenipigia, japo alichukua huyo shetani alikuwa ananisumbua kwa maisha yangu, wacha nisikie.
Mimi ndio shetani. Mimi unajua, wacha nikwambie.
Sijaita, unajua
Anaita bibi yako shetani.
Wacha nikwambie.
mwenye mafi hujishuku.
Sikiza nikwambie, na si kwa ubaya. Usiwahi niita shetani. Usiwahi niita shetani.
You see?
Shetani ni huyu. Huyu ndio shetani huyu.
Mbona?
Umesikia?
Mbona?
Usiwahi niita shetani.
Mbona?
Unajua mali nimekutoa. Unajua mali nimekutoa. Unajua mali nimekutoa wewe mwanaume.
Na wacha msiite mtu shetani tena.
Unajua mali nimekutoa. Unajua mali nimekutoa wewe.
Ulinizaa.
Hiyo jina shetani wachana nayo.
Hebu pata heshima Lamek.
Ulinizaa.
No.
Pata heshima.
Mamu, wacha sasa nikwambie.
Kuja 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 hapa.
Pata heshima tafadhali.
Nataka uone uonekane kwa story. I'm sorry about everything. Yaani kila wakati ukuja kuongea.
Mbona mimi nikikuja kwa isho yako ni vita vita?
Okay, simama hapo
Mnanipangiaga nini?
Wewe ndio unaanzanga vita
hautapigwa tena.
Kwanza wewe toka hapa.
tutulie.
Kwanza wewe toka hapa.
Nisamee tu, nisamee.
Tulia Brenda, tujaribu vile.
Naomba usimame hii side hapa.
Mnanipangia nini? Ama huyu pia unataka?
What is wrong with you, bro? Shida yako ni gani?
Babe, pole. Pole mama, pole. Relax.
Pole mama. Mama no.
Hao watu hawatutaki mazuri. Wanaitwa kamati ya roho chafu.
Sisi tuko hapa tuna
Mimi nataka tu mtafute vile mtatatua hii maneno.
Maneno.
Manake sasa sioni kama inanifurahisha roho pia kama
hebu nione hii kamera inasema nini.
Hata mimi mama, hapo umesema kweli.
mzazi. Wewe ndio umepanga hii.
Hata mimi sijaona ikinifurahisha.
Yaani wewe ndio umetupangia wanawake maneno maneno. Sasa nataka mtatue hii maneno tuielewe.
Mam, hata mimi sijaona ikinifurahisha. Remember from the word go, mimi nilikwambia kunifanya nioe huu mwanamke haikuwa chaguo langu.
Mwanamke ndio nani? Mwanamke ndio nani? Unaita nani mwanamke?
Unaona? Because she's no longer, are you a man?
Mimi mwenye nimekuokota unakaa chokora unaniita mwanamke.
We siku hizi we si mwanaume.
Wewe ni mtu wewe.
Mimi nimekubali, nimekubali mimi ni chokora HK.
Mimi nataka utafute vile hii maneno
Nilikupromise one thing. Nakupea huo bibi. Si nilisema? I'm a man of his words.
Is this guy normal?
Mimi nilikwambia
Wewe nini umebeba?
utampea bibi yako.
Ni nini hiyo?
I think tumejaribu.
Toa tuone ni nini.
Mdombare,
Wewe mwenyewe
wewe toa, wewe mwenyewe
Toa tuone,
barua ni yake.
utakuja naye.
toa tuone.
Barua ni yako.
Ni sawa, toa.
iko na nini ndani?
I hope ni barua ya kwenda kwa chief ama polisi.
Nilikutana na lawyer wangu, nilimwambia ile masaibu yote napitia, si eti namchukia. Tukipatana kwa barabara nisalimie tu, unaona? Kama bibi yako sasa.
Nani wewe sasa?
Kwa hivyo ni barua ya nini?
Kama tumepata shida kwa barabara, niko na uko na gari, usitusahau. Na pia ukiwa na shida unaweza kuja tu, unaona? Lakini my beautiful wife and I, we are focused than ever.
Ati ukiwa na gari usimsahau.
So
Kwa hivyo ukiwa na pesa umuongeze.
tusisumbuliwe, acha tujenge familia.
Ni sawa.
So please, itakuwa sawa.
Hata mimi naona ni vizuri at least.
Nione. Nisaidie nitasaini wapi?
Itakuwa sawa.
Songa, unakimbia nini?
Hey.
Unakimbia nini?
Kuja.
I don't like more dramas here.
Ah ah.
I just want to give you this thing,
Nini kwanza hii?
Mamu, hebu soma mami.
or you will use your pen.
Sasa hii ni ya nini?
Hiyo ni yake.
Ni nini kwanza?
I want to focus kwa bibi yangu
Divorce.
It's a divorce letter.
sahi. Baby, baby, are you choked? Umechoka sana?
It's a oh,
Ati are you choked?
Yeah, are you choked?
wewe ndio umemwambia kuwe choked na hii.
Hii kizungu ni ya wapi? Ati are you choked?
My friend, malizana na sisi tuende mahali kwenye tunaenda.
Leta mama.
Okay, I am willing to cooperate fully regarding
Most important thing,
Ebu.
any legal procedures.
Aha.
Kwa hivyo ako willing kuacha mali ya Brenda yote au waende waanze maisha yao, si ndio?
Aha. Si ni hivyo?
hizo ni interpretation zenyu.
Hizo ni wewe umeandika hapa
Si ni umeandika?
Mimi niko na mali ya nani?
any legal procedure and property matters.
Niko na mali ya... Let the constitution is there. It will be followed to the latter. And we will know nani ako na vitu za mwingine.
Fanya hivi, fanya hivi kwa sababu barua ni wewe umeandika safi, uachane na mali ya Brenda yote,
Hebu nisomee watu wangu hii barua.
Na wewe pia asiwahi kanyaga kwangu.
wewe
Wacha nakusainia barua. Unajua kama sijaisign hatujaachana.
wacha msainie.
Bado hajasign, si sign.
Ai. Ai.
Tulia, nibembeleze ni sign.
Na si umpe kalamu. Mimi nikubembeleze.
Nipe kalamu.
Since when?
Umempa barua, wacha asome, aielewe na property
Since when? Since when?
Nipe kalamu.
zake umpe, wewe uende na bibi yako.
Mpe bwana, wacha nipe bwana yako akupe.
Kuja huku.
Mimi na sign, mimi ni
Kuja hapa.
Nataka
karatasi.
Sasa ukuja
unionyeshe mahali pa kusign.
Unafaa
Bwana yako.
Mbona unaogopa?
kuja umuonyeshe pahali
Bwana yako.
Mbona mnaogopa?
ana sign. Assign tumalize tuende.
Because we are no longer your family.
Point of correction, bro.
We are no longer family.
Point of correction.
We are busy.
Point of correction.
Go correct her in your house.
She is your wife, not my wife. I'm just a
She's no longer my wife.
Sikiza nikwambie.
mediator.
Mimi chenye nataka, unaona?
Babe, usiogope.
Chenye nataka, umesema ni sign, ni sign wapi?
So muoneshe, shika hata wekea hii.
Ni sign wapi?
Muoneshe pale ana sign.
Bwana, I have other businesses.
Nionyeshe ni sign, ni sign wapi?
You can send there as well.
Okay, nisaidie. Let me sign it for you. Let me sign it for you.
Eh?
Let me sign it for you. Let me sign it for you. Let me sign it for you.
Lamek, tafuta vile utamaliza.
Acha nikwambie. Kutoka na nyumba. Huwezi niletea.
Si sahi. Si sahi. Not now.
Okone koro shida mikelo.
Si sahi.
Ne shida mikelo.
Si sahi. Unasikia? Leta mali yangu yote mpaka zenye nilipeleka.
Wacha na unajilazimisha kwangu?
Leta zangu zote. Leta mali zangu zote. Enda na huyo mwanamke wako.
Sawa, asante.
Kuja hapa. Chukua bwana wako.
Si tumeshaoana.
Chukua bwana wako. Wachana na mimi. Siwezi.
Kame.
Yes.
What? Auntie. Auntie karibu.
Habari zenu?
Mzuri.
Nzuri.
Nimechoka sijui kiti.
We.
Ngoja ngoja.
Auntie karibu we.
Kwani huo ni nani?
Nimetoka nyumbani. Huyu mtoto ni wa Shaz.
Bwana?
Na Sharon. Sharon alikuja aliniachia mtoto akaniambia kwamba anaenda kufanya kazi.
Hebu nisaidie kumbeba kidogo tu before anything.
Hebu kidogo nisaidie kiti.
Shika hivi nichukue kiti.
Kidogo tu.
Mtoto wa sister yangu.
Kidogo tu. Toe.
Akaniambia anaenda kazi.
Shika.
Atakuwa akinitumia pesa.
Hebu
Toe.
Mtoto alienda.
tusonge.
Wacha tu.
Hebu tukuje, naomba utulie kidogo.
Toa gold kile, toa leso.
Naomba utulie kidogo.
Aya, mtu ni mgonjwa.
Hapana, ajiwezi.
Asikii vizuri.
We.
Hajiwezi azin?
Ni kiwete, ako disabled.
Mtoto mgonjwa.
Mamka.
Oh my God.
Taka hapo chini.
Hawezi kukaa.
Haizi kaa kiti.
What? Utatembea?
Acha tufunike mtoto.
Hawezi kaa vizuri.
Ni ya nani?
Mtoto ni wa Sharon. Sharon yako wapi?
Mfunike mtoto kabisa.
Bibi, come over here.
Ngoja kidogo. Hebu nisaidie microphone kidogo tu, nataka nisikie kitu hapa. Ati umesema mtoto ni nani?
Mtoto ni wa Sharon.
Mam.
Wacha nimfunike
Sharon,
Kidogo tu, mam.
mama.
nimechoka. Nimechoka. Ukiona nimetafuta mama huyu mtoto, nimechoka nimwachie. Aliacha mtoto nyumbani, akaniambia atakuwa ananisaidia. Akaenda, simu zake haziingii.
Mam, mbona sijui hizi vitu?
Mimi nimeteseka na mtoto.
Ngoja kwanza, umefika aje hapa? Wewe ndio ulimuita?
Ni mimi nilipigia mamangu simu kwa
Nilipigiwa simu na Brenda.
Sasa niliwaambia hii familia iko.
sababu nilipigia. Nyamaza! Can you shut that your dirty mouth? Nyamazisha wewe. Wacha kuongelelea mama yangu.
Bwana mama.
Unagombana?
Sitaki hii familia.
Wewe mbona unagombana?
Wacha kuongelea mama yangu.
Hizi ni gani?
Tulia kwanza.
HK, HK, HK.
Wewe mbona unagombana? Wacha tuambiwe mtoto asikii vizuri,
HK kona nini?
Hawezi like hawezi kaa hivi.
tuliletewa vipi?
Hawezi tembea.
Funika mama,
Mtoto nashinda naye kwa mgongo, hata nimeshindwa hata kwenda hata kibarua.
funika.
Nikitafuta kazi naambiwa
HK,
Nataka kumbeba, anachoka.
siwezi fanya kazi kwa sababu ya mtoto.
Tunaweza tu, hebu endelea.
Hawezi kaa vizuri, ataumia.
Ha?
unataka kumwekela?
Ataumia, usimkalishe vizuri.
Miguu yake imelemaa.
Anakaanga hivi tu.
Anakaa tu hivyo. Hawezi kaa kushpita hapo.
Oh my God.
Hapana, ebu HK. Ebu come mama.
Unaweza tembea kidogo.
Come. Ebu muite nione.
Aongei.
Kama hizi move.
Angel. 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 Mtoto ameogopa. Juu hata hajai kuja huku.
Ebu acha kuje kwako.
Hebu anaweza
Angel kuja.
Ebu tuone anacheka.
Angel kuja. Unaona venye mtoto anatembea? Hivyo hiyo ndo maisha naishinda nayo kwa nyumba kila wakati. Siwezi fanya kitu. Mama yake alipotea.
What? Ebu nikuulize.
usisonge zaidi hapo utachoka.
Nichukue. Mwache.
Ai, huyu mtoto anaumia.
Ni nini inaendelea huku jamani?
Nataka hatungesema hawezi kaa.
Hawezi kaa vizuri, utamuumiza.
Mama, mimi nilikwambia hii familia kupata bibi.
Nyamaza. Yaani wewe unaona kitu inaendelea hapa kweli?
Anakaanga tu
Ati
Wewe nani
hivi.
mnaenda
Unaona
Anakaa tu hivyo.
alikulazimisha?
kitu inaendelea hapa?
Wewe ndio anakutafutianga mabibi.
Hawezi simama.
Unaona kitu inaendelea hapa kweli?
my one and only.
Yaani wewe unaona kitu inaendelea hapa alafu unaona ni jokes. Unaona kitu inaendelea hapa kweli wewe?
Nani si joke?
Wewe ulikuwa unajua Sharon ana
Umerarua divorce letter na unajua I have a lawyer.
ulikuwa unajua Sharon ana mtoto?
Hebu mfunike. Huyu ni mtoto wa Sharon, sister
Wa Sharon,
Mama, mimi hiyo ni story siwezi sema hapa.
yake.
Mam,
Nini ilikuleta hapa?
sister ya Brenda.
hebu niulize.
SK, hebu nisaidie kuuliza kijana wangu juu yeye ndiye anakuanga na Sharon na hawa wengine.
Hebu niulize.
Ehe.
Kama alikuwa anajua Sharon ana mtoto mwenye ako hii hali na ako na mama
Ulikuwa unajua mtoto?
Mama ya mtoto ndiye anajua baba ya mtoto.
nyumbani.
Like wewe umekuwa na sister ya nani?
Wewe si umekuwa na wewe umekuwa na Sharon.
Cooperate, cooperate bro.
Hebu niulize
Umekuwa na Sharon.
Vile tunaelewa.
swali. Tafadhali naomba niulize swali.
Mimi ile kitu nilileta hapa ni mbili.
Naomba niongee.
Ni mbili?
HK.
Nilileta barua ambayo mshararua na bibi yako, na pia nilikuja kuambia mam, sisi tuko sawa.
Sasa mi nataka unieleze kama ulikuwa unajua hii maneno juu Sharon ni mtu unakuanga na yeye.
Mam, wacha Mam.
Na wewe unajua hii maneno.
Anajua, wachana na bibi yangu.
Mam.
Kwa hivyo ajui.
Wachana na bibi yangu.
Na wewe hujui.
Mam, hebu niulize swali.
Mambo ya Sharon uliza mama yake, dada yake, ndugu
Mam,
Yawa.
yake na bwana yake.
wacha niulize swali.
Mimi sijui.
Wacha niulize swali. Kwa sababu hata mimi hapa nasikia nachanganyikiwa.
Ni nini ni nini na
Nasikia nachanganyikiwa. HK, huu ni sister ya mamangu. Wakati tulikuwa na meeting, kaa hapa mami.
Si basi hata kaa hapo umshikilie
Kaa mama.
Mami bed ka.
kidogo, acha anachoka.
What's going on?
Karibu.
Eh?
Welcome.
Si nilikuwa nadhani mko kwa meeting ama shida iko hapo ni nani?
Huyu ni mtoto wa Sharon.
Brenda. Brenda.
Mkalisha.
Nini bana hiyo? Ati mtoto wa nani?
Wa Sharon.
Sharon ni gani huyo?
Bibi yako.
Bibi yako mwenye uko naye watoto wawili.
Haujui Sharon wako?
Sijui watoto wako.
Shaz.
Hiyo ndio maneno inatushtua hapa hata sisi.
Mnaita Shaz huku? Mina yes.
Huyu ni mtoto wa Sharon. Are you serious?
Hujui watoto wako.
Huyu ni mtoto wa Sharon.
Sharon sasa kuna watoto wawili.
Huyu ni mtoto wake.
Watoto wangu mimi watoto wangu wenye nimezaa na Sharon ni watoto wawili na niko nao.
Kidogo tu. Kidogo tu.
Huu ni
Kidogo tu. Tafadhali wachani kuconfuse mama yangu.
Babake simjui.
Hebu nisikize. Tafadhali. Kanai, hebu
Simjui.
Wewe unaenda wapi na tuko na mambo ime hebu rudi hapa.
tafadhali nyamazeni.
Sina biashara hapo mama.
Munisikize.
Release bibi yako aende.
Kwa nini?
Wewe hutoki hapa mpaka tutengeneze
Shemeji simama hapa.
Hey, my one and only.
hii.
Niko na swali. Mam, HK. Mama yangu alitoka tukiwa na meeting. Na shemeji yangu hapa alisema mamangu ni mchawi. Nakumbuka.
Simama hapa bro. Nataka uangalie ukuja hapa hivi. Simama hapa.
Nakumbuka
Simama hapa.
nilimkataza na nikamwambia asite mamangu hivyo. Lakini juu mimi sijakuwa Kenya. Na kulingana na zile zenye vitu alikuwa anasema, nakumbuka daktari alirudia hivyo wakati tulipata mume wangu akiwa huyu msichana. HK, juu niliona sina mtu wa kupigia, nilipigia sister mamangu, ameolewa Western. Nikampigia simu nikamwambia kila kitu chenye napitia. Na mimi ung'ang'ana sana, at least naweza msaidia nimtumie pesa kidogo, pesa kidogo. Sister mamangu hajawahi niambia chochote kuhusu chenye naona hapa saizi. Nasikia uchungu sana nikiona vitu kama hizi, alafu naambiwa huu ni mtoto wa dadangu, mtoto wa dadangu mwenye sijawahi ona. Unasikia? Sasa sister mamangu kusikiza kidogo tu, sister mamangu kusikiza zile vitu zote nimemwambia napitia,
Okay, Brenda.
Sasa nini naingilia wapi hizo?
aliniambia anakuja. Unasikia?
Naelewa.
Sasa unless yeye ndiye atuambie ni nini inaendelea. Hata mimi mwenyewe si ni nini inaendelea.
Na wewe unakasirishwa na nini ama unajua
Okay, Brenda.
Unajua ni mama, hizi ni nini
kitu inaendelea?
Unamjua?
shwari?
Nani?
Hizi ni
Unajua huyu mama?
Huyu ni sister ya mama yangu, dada ya mama yangu.
Wachana na mama yako, hapa.
enda kwa bibi yako huko
Huyu ni dada ya mamangu mdogo.
Dada ya mama yako.
Yeye ndiye anafuata mamangu. Huyu ni dada ya mamangu. Yes.
bwana.
Na huyu mtoto wewe umjui?
Nyinyi
Simjui, sijui chochote.
Onge kumidhiebe, onge
wajana mimi
We nani?
kumidhiye.
Unaenda wapi?
Kamidhiye.
Yaani wewe meno yako iko nje.
Onge kamidhiye.
Nani?
Meno yako iko nje.
Leo nani?
Unacheka nini wewe?
Leo nitakupea
Meno yako iko nje.
Hakuna pali unaenda, wewe ndio
adabu.
Nani
umeanzisha hii
Leo nitakupea adabu.
unasikia anataka kuona hiyo meno yako?
maneno yote.
We kwanza umesema
Ni nani anataka kuona hiyo meno yako?
Wewe ndio utatutatulia hii maneno.
Umetutolea meno nje hapa.
nitaleta shida.
Wewe ndio utatutatulia hizi vitu zinaendelea hapa.
Sharon, uko sure Sharon mwenye najua, Sharon mwenye ni sister ya huyu ama Sharon mwingine?
Hata nimefikiria ako hapa. Akikuja hata mwenyewe atajua tu mtoto wake.
Hizi nabeba mimba.
Hebu rudi hapa Lamek.
We si uko namba ya Sharon? Uko we.
Kuja hapa.
Na kama hiyo ndio ufala yenye uko nayo, walai usiwahi patikana penye niko.
Sikiza nikwambie.
Sikudanganyi. Sija si. Kama hiyo ndio ufala yenye uko nayo, nisiwahi hata kutana na wewe.
Kuja hapa.
Wewe ndio umetuweka katikati ya hii sokomoko.
Ona hizo ujinga.
Haya.
Ule Sharon ule, wewe mwenye anakuja.
Si ndio huyu Sharon? Sharon.
Sharon, fika tu. Usinini?
Mambo?
Usishangae. Fika tu.
Si Sharon ndio huyu?
Hey.
Fika. Mimi najua niko na watoto wawili wenye nimezaa na wewe. Ndio huyu.
Kaa mami.
Sharon, huwezi salamia mam.
Kaa mama.
Sharon, huwezi salamia mam.
Wacha kujifanya, enda pale usalimiane. Utuambie kama huyu ni mtoto wako ama si mtoto wako. Enda pale, wacha kumwangalia hivi.
Sharon, huwezi salamia.
Toka hapa.
Sasa unaangalia mama kama takataka, si ndio?
Enda hapa.
Unaangalia mama yako kama takataka.
Sharon.
Simjui, sijai muona mimi.
Sharon haujui mam. Sharon haujui mama yako. Sharon haujui mam. Sharon haujui mam.
Msipigane.
Leo haujui mam.
Tulia kwanza.
Mama yangu mama anateseka kwa Sharon.
Wewe nataka Sharon, nataka utuambie kama huyu ni mtoto wako ama sio mtoto wako.
Sharon haujui mam leo.
Si mtoto wangu.
Sharon.
Sharon kabisa unakataa mtoto wako mwenye ulizaa.
We, tuambie kama huyu ni mtoto wako na utuambie baba ya huyu mtoto.
Huyu si mtoto wako. Hebu nione microphone kidogo kama iko sawa.
Kwa sababu wewe imesemekana umeenda ukadamp huyu mtoto kwa mama yako, alafu sasa unajifanya ati humjui.
Sharon, ile siku ilikuja ukamwacha kwa boma ukaniambia nikulelee mtoto. Saizi unakataa si wako after umemwona amekuwa mkubwa.
Mimi niko na watoto wawili, simjui.
Sharon unakataa mtoto wako. Hey. Na mbona unalia kama humjui?
Huyu mjui?
Sharon, kumbuka yule mtoto ulimwacha kwa boma nyumbani.
Sharon, unaweza acha mtoto kwa hii hali?
Nimeteseka na huyu mtoto. Mtoto wako. Mtoto ambaye ulilea miezi 9 kwa tumbo. Sharon unamkataa. Sema ukweli, huyu ni mtoto wako ama si wako?
Simjui, sijai muona.
Kwa sababu mtoto vizuri anakufanana, mtoto si wako Sharon.
Nimweke chini Nimweke chini muone vizuri.
Sharon, mtoto si wako. Unamwachia mama mtoto kiwete.
Nimweke chini muone vizuri.
Sharon, unaachia mama mtoto kiwete.
Uone mtoto wako venye ameteseka.
Sharon, nini ukweli wa Mungu?
Kitoshana hadi hata umkumbuki.
Mimi nimehangaika na huyu mtoto. Sharon, nimechoka. Nimekuletea mtoto wako, umchukue, umuache.
Sharon, chukua mtoto
Nimekuletea. Unaona venye umenona vizuri, unakula vizuri.
Sharon, chukua mtoto wako. Chukua mtoto wako.
Mtoto wako anahangaika. Kuja hapa.
Wewe popote. Hakuna mahali unaenda Sharon. Hata kama ni mapepo. Leo mapepo itakutoka.
Utachukua huyu mtoto, utamchukua.
Leo mapepo itakutoka. Mapepo leo itakutoka.
Sharon, umekataa
Leo mapepo itakutoka.
Unamchukua ama
Naona uko na mapepo.
Unamchukua ama umchukui?
Kama kabisa mtaki huyo mtoto.
Angalia hata kala yako, angalia. Unakataa, unakataa.
Mtoto wako, si ndio? Kumaanisha hata wale wawili wenye uliniachia unaweza kataa sahi, si ndio?
HK. HK, wacha hii story ishe.
Ni jamani.
Hata wale wawili wenye niko nao unaweza kataa sahi. Kama unakataa mtoto.
Sharon ukaniblock.
Nisaidie.
Sharon ukaniblock.
Nisaidie.
Saizi unasema mtoto si wako. Sharon, sema mbele ya Mungu. Wewe ulimwacha akiwa anatembea ama atembei? Ulimwacha kama hajui kutambaa.
HK. HK.
Leo hii unasema umjui.
Mam.
Sharon, mbele ya Mungu.
Sikiza. Niko na uwezo. Niko na pesa. Si nimekuwa nikikusaidia. Niko na uwezo.
Pesa ambayo umenisaidia.
Sasa, Ni sawa.
Mtoto alikuwa anatumia.
Ni sawa. HK. Huyu ni mtoto wa dadangu. Amemdampa. Hata achie mamangu mzigo. Wacha nikae naye. Naenda naye. Wacha niende, imeisha.
Usiende Usiende kwanza, acha daktari.
Wacha niende naye. Wacha niende naye.
Rudi Brenda.
Wacha niende naye.
Nimwambie kitu about huyu mtoto.
Wacha niende naye.
Sharon, una namba yangu ya simu?
Kaa na yeye hapo chini.
Sharon, uko na namba yangu ya simu?
Acha nimuulize tu swali moja rahisi. Sharon. Uko sawa kabisa?
Mimi niko sawa.
Huyu si mtoto wako?
Si wangu.
HK unaweza ita daktari basi.
Mimi niko na watoto wawili HK.
HK.
Na hata wewe unajua.
Nilikwambia leo.
Nilizaa naye watoto wawili.
Nilikwambia nataka daktari kwa hii safari hadi mwisho.
Usijue ametoka wapi.
Nilikwambia nataka daktari kwa hii safari hadi mwisho. Pigia daktari sikia amefika wapi.
Atatuambia tu mama ya mtoto na baba ya mtoto.
Pigia daktari. Mpigie tujue amefika wapi.
Lazima tujue. Napigia daktari tu sasa hivi.
Kama sio wako.
Kama si wako ni sawa. But
Kama sio wako ni sawa. Na kama ni wako.
Sharon, unaweza kataa mtoto wako aje Sharon?
Nao unaweza kanya.
Na hata watoto
Hata mimi niko na watoto wawili wake.
Sharon, unaweza kataa mtoto wako Sharon?
Wenye aliacha.
Nao ni wako.
Sasa wao ni wako na huyu.
Huyu mjui.
Wacha tu
Sharon, unaweza kataa mtoto wako Sharon?
Umjui kwa sababu kwa sababu hawezi.
Na mbona bwanangu ametoroka hapa mbio?
Sharon, unaweza kataa mtoto wako ambaye umejifungua
HK, mbona bwanangu ametoroka hapa mbio?
Sio wako sasa.
Mbona bwanangu ametoroka hapa mbio?
Roka tu hii maneno hivyo.
Wako unajua hata venye wanakula.
Mbona bwanangu ametoroka hapa mbio? Kuna kitu anajua?
Wacha nipigie daktari. Napigia daktari saa hii, saa hii, saa hii. Naomba tu apatikane kwa simu.
Hata ile design Lamek ametoka nayo hapa.
Songa umwangalie, songa karibu.
Like hutaki kuangalia huyu mtoto hata kidogo. Wacha nipigie daktari. If worse goes to worse, wacha nipigie daktari.
Songa, unajua umekula, mimi sijakula. Nimeshinda nikiteseka juu ya mtoto, sina nguvu.
Huyo Lamek arudi hapa atuambie chanzo cha hii maneno
Unataka kunitesa nini? Songa hapo, angalie mtoto wako. Utaki kumwangalia pia?
Sasa tu basi hata umshike tu kidogo.
Umelaniwa tu kabisa.
Jambo.
Daktari.
Sasa unajua naweza kuua wewe.
Daktari.
Jambo HK.
Bwana mamangu ni kitu kimoja.
Daktari, ulikuwa unakuja, umefika wapi daktari? Tuko na shida hapa.
Ndo mimi naingia sasa hivi.
Sawa daktari, tuko na mambo tunataka utusaidie kuelewa.
Ndio.
Tukishaelewa tutashukuru sana.
Sawa, nakuja kuwasaidia. Si unajua kazi yangu ni kusaidia.
Daktari, tuko na mtoto hapa na hatuelewi kunaendaenda aje. Utakuja utuambie venye tutafanya.
Ndio.
Kuna mambo haiendi sawa.
Nafika sasa hivi. Nimeitikia mwito wako HK, lazima nikuje niwasaidie.
Sawa daktari, tunakutegea.
Asante.
Sharon, umesema huyu mtoto sio wako.
Nishakwambia mtoto si wangu. Unakaa ukiniuliza uliza maswali.
Ushaimuona? Ushaimuona?
Na usiniongeleshe hivyo. Usiniongeleshe hivyo.
Lakini mama, hebu nikuulize, mbona ulikubali kuficha Sharon, mtoto wa Sharon hivi? Ni nini Sharon alikupatia kiacha huyu mtoto?
Anakaa na miaka kama 8.
Mimi kama
Ni mtu mkubwa, ako na miaka ngapi?
Mtoto ako na miaka 8.
Oh.
Yeah, anakaa ni mtu mkubwa.
Anafunga 9 next month.
9 next month.
Sharon alinikujia akaniambia, mam, naomba unikalie na huyu mtoto niende kazi na nitakuwa nakutumia pesa Chochote chenye hauna utakuwa unaniambia kwa simu na kutumia. Mimi nikamwambia mtoto wangu si vibaya juu niko tu hapa, sina mtoto mdogo, nitakukalia na mtoto wako. Nikakubali kama mzazi ambaye nakubalia msichana wake aende afanye kazi. So nikakuwa nikikaa na mtoto, alikuwa anatuma, akisha wakati alikuwa ameenda mara ya kwanza kwanza alikuwa ananitumia. Alifika mahali hata simu zake nikipiga simu haiendi. Inaingia anakata. Sikujua alikuwa anakata ama inafanyika nini, kidogo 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 ikawa haiendi kabisa.
Alikuwa amekublock.
Inalia tu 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 tu, unashindwa shida ni nini. Nimeteseka na huyu mtoto, naenda vibarua na saa zingine nakatazwa, naambiwa we rudi kwa sababu mtoto huwezi muacha peke yake. So nimepitia hali ngumu, hata hii mwili mnaona hii mwili si yangu. Mimi nilikuwa mnono, nilikuwa mnene, lakini huyu mtoto nimepitia hali ngumu sana. Ndio nichukue jukumu la kutafuta mama yake, sijakuwa na hali rahisi. Nimepitia kwa hali ngumu sana. Lakini nashukuru Mungu nimeona mama yake, hata kama anakataa, najua atakuja kujua ukweli. Na ile siku utajua ukweli Sharon.
Sasa mami, hebu nikuulize, singekuambia chenye Sharon amenifanyia, kumaanisha baada tungekuwa tunajua mambo ya mtoto.
Amungejua.
Kwa nini uliamua?
Yeye amemwekea siri kama mzazi.
Kwa nini uliamua kunyamaza tu?
Sasa mi nilishindwa nitafanya nini? Na nilikuwa mashambani, huko ndo nimekuwa nikiishi. So ndo nikaamua tu kuchukua jukumu la kutafuta Sharon ili nimletee mtoto wake, hata amuone, hajawahi muona, akuwe mgonjwa, akuwe na shida gani. Sharon hajawahi ona mtoto wake. Ndio maana namkataa leo, si mtoto wake. Na ni mtoto wake.
Sharon,
Anamkataa saizi.
mtoto unamjua?
Simjui na sijai muona. Mimi niko na watoto wawili na wako na baba yao.
Baba yao ni nani?
Ndio huu hapa. Mbona?
Unajua kusema ndio huyo hapa. Hata hujui venye hao watoto wanakula.
Unakataa huyu mtoto kwa sababu hawezi tembea ama ni kwa sababu sio wako?
Mwanamke mjinga sana.
Sasa mnaniforce niseme mtoto ni wangu na si wangu. Huyu mtoto simjui.
Unamaanisha wewe ni baba ya huyu mtoto?
Nani?
Wewe ndio baba yake?
Nani? Mimi niko na watoto wawili. Niko na watoto wawili na niko nao.
Anajua ni wewe.
Amesema nini? Amesema nini?
Nani hujua baba ya mtoto? Kati ya baba na mama? Nani hujua?
Mimi niko na watoto wawili, niko nao watoto. Huyu mtoto sijai muona.
Hata 10 unaweza kuwa na wao na hujui.
Wewe auntie, hebu
HK,
Huyu mtoto sijai muona.
rudi
Sasa ni
nachanganyikiwa.
ushago, hebu rudi ushago wewe.
wangu. Ni wangu.
Nachanganyikiwa.
Wewe, hebu rudi ushago, acha kuja kunicomplicate maisha hapa.
HK, HK.
Oh, nimekuja kuharibia
Unakuja
Huyu mtoto
maisha.
kunicomplicate maisha hapa kwa nini
lazima
Baada ya kuletea mtoto
Nairobi?
tujue baba yake na
Wewe rudi
wako unasema nirudi
tujue mama yake.
ushago.
ushago. Sharon.
Huyu mtoto vile nasikia hata kai ya Sharon. Vile nasikia juu huyu mama ni kama ako confused.
Akai wake. Mama yupi?
Anasema aje ati ni mtoto wangu.
Wacha kusema ni mamangu ni confused. Tafadhali. Kwa tuna heshima kidogo.
Mbona anasema ni mtoto? Mimi niko na watoto wawili na niko nao, nimeishi nao.
Nyinyi HK. HK, ni nini inaendelea? Aki nimepitia shida mingi, si imetosha.
Sawa? Mimi niko na watoto wawili.
Pia wewe unakataa
Mimi naweza taka
Si
mtoto wako.
kujua tu nini inaendelea.
imetosha. Si
Sasa ni
Pia wewe.
imetosha.
mtoto wangu amepimwa, ni mtoto wangu.
Oh,
Amepimwa.
Si imetosha Sharon
okay.
SK,
nyathiwa.
Apime
Amepimwa.
mam,
Si tungoje
kwanza, apime
ngojeni,
daktari ampime.
kwanza.
ngojeni.
How can you refuse your own daughter?
Mimi najua watoto wangu.
Ngojeni, SK.
Mimi najua watoto wangu. Sasa HK, unajua mimi takake maneno mingi.
Mami ngoja. Mimi SK, SK.
Mimi najua mimi niko na watoto wawili na wako sahi wako shule.
Mimi naweza taka, mimi naomba kama mzazi. Tangu nifike, yani tangu nifike mambo imekuwa mingi, mara nini, mara harusi.
Mtu hawezi niambia ati ni mtoto wangu mimi kwani? Mimi najua watoto wangu bwana.
Leo sasa tena tunapata hii.
Huyu si mtoto wangu.
Aki si nimechoka.
Naweza taka tu kujua nini inaendelea. Tujue tu hii maneno inatoka wapi na itaisha aje. Tumechoka.
Aki nimechoka.
Kila siku kuna story mpya
Kila siku, yani kila siku tukifika kitu mpya.
Nimechoka. Harusi jana, leo mtoto.
Kila siku tukifika, hata mimi nataka kujua nini inaendelea tu.
Ni nini naendelea? Ni mnapanga kuniua.
Na mkiona mtoto ni wenyu mtafanya nini?
Mulipanga muniue.
Mimi we mama yake,
Dadangu.
Akishakuwa wenyu mtafanya nini?
we mama, we HK,
Mulipanga muniue.
Unaniita mama?
ambia mama achane na mimi.
Mama, mama ambaye nimekulelea
Mimi niko na watoto wangu wawili wako sahi wako shule.
Huyu ni sikiza nikwambie.
mtoto
Tujue nini inaendelea.
Mimi niko na watoto wawili. Mimi watoto wangu najua.
Huyu ni mama ya bibi yako.
Mimi watoto wangu najua.
Huyu ni mama ya bibi yako.
Heshima yenye anipe heshima.
Ni mama ya bibi yako.
Anipe heshima. Anipe heshima.
Hebu nikuulize, we unataka aongee aje?
Sasa wacha tujue nini inaendelea.
Sikiza nikwambie, sikiza,
Mama ya nini kwanza?
ya mke wako.
sikiza, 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 sikiza.
Mke wa mimi sasa niko na bibi. Mimi niliachana na Sharon kitambo sana.
Nataka
Kama bado mnafikirianga
Oh.
pigia daktari akuje.
mimi sijui mimi ni nani.
Daktari is coming.
Pigia daktari akuje.
Kaa ukijua ni mtoto ni wako.
Mimi sina uhusiano na nyinyi. Watoto mtoto
SK, ita daktari aje atuambie.
Hapana mam, usilazimishe kwa
Daktari anakuja.
wewe unijui, wewe unijui.
sababu gani?
Wewe unijui.
Amesema kwa watoto wawili.
Mimi
Ma'am,
Sawa.
niko na bibi saa hii na mimi niko na
wacha
Watoto
watoto wawili wa Sharon, ni wawili wako.
daktari akuje atuelezee.
wake mam, Watoto wake ni wadogo sana.
Hata mimi naelewa huyu anaweza kuwa kwa overwhelmed.
Watoto wake ni wadogo sana.
Kuambia nilioa Sharon lini, akanizalia watoto wawili lini na akaniacha lini? Eh?
Sasa wacha daktari akuje atuelezee, manake hata mama hapa ni kama amechoka, uachiwe mtoto hii hali.
Iteni daktari. Yeye ita daktari. Kama ni wangu nitamchukua.
Wacha daktari aje atuelezee.
Kama ni wangu nitamchukua. Ita daktari. I'm very ready.
Mimi naelewa, mama, naelewa mama kwa mzigo ile amekuwa nayo.
Siwezi kataa Sharon alikuwa bibi yangu. Maybe kuna venye ilifanyika akaenda akazaa, lakini mimi kenye najua ni kuna watoto wawili wenye sijui wenye ilifanyika vitu zilifanyika, but me I know I have two.
Hata watoto huenda si wako.
Wacha daktari anakuja. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. We cannot do this anymore without daktari. Wacha daktari akuje, tutajua ukweli. But niko na maziwa huko, tunaweza mpea maziwa kidogo kunywa kunywa maziwa.
Peleke hata DNA. Huyu si mtoto wangu mimi.
Sawa.
Nitalipa personally.
Hiyo sura inakaa sura yangu.
Kiana, usiwaze sana. Yaani tumpatie kwanza maziwa tukingoja daktari. Sawa sawa. Watu wangu nawapenda sana, subscribe, like, comment and share. Tupatane next time tukiwa na daktari. Much love my people. Saidia microphone. Mpatie maziwa ukamu. Watu wangu nawapenda sana. Tutajua ukweli, tujue mtoto ni wa nani na kwa nini amefika hapa. Nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Bye bye for now, nawapenda sana.